Exclusive interview gona mitopo za kijana mtogo mwenye maneno na star. Nyuma kamera ni Mustafa TZ. Na tumepata nafasi ya kupiga story mbili tatu na my bro Diki. E bwana, hii ni Bibamba TV, leo siku inakuwaje?
Poa.
Mishe vipi?
Sawa.
Shega?
Fresh.
Nakuona.
Tupo mzee.
Ah bro, watu wanahitaji kuona uso wako, unaona unatumia simu hapo.
Ah, tu mbona unajua uso wangu mzee?
Yaani kwa muda huu wanataka uone.
Nani asiyejua uso wangu ndugu yangu?
Kwa muda huu watu wanataka uone, maana usicheze cheze.
Kila mtu anajua uso wangu.
Wanafahamu Diki kama Diki.
Kuna message na reply hapa za watu kwa wakati.
Aha.
Niambie.
Of course ni vizuri. Ya pia bro, tuliona ulifanya na watu, ulianza Coco Band. Sasa Coco Band ulifanya kazi nzuri, ila tukaona ukafungua Midoshi Team. Ila kitu tushangaza, Midoshi Team imepoa ghafla, maana akina Monitor washaondoka, akina Rock Nation. Sasa tungependa kujua ukweli, ipo ama isha isha?
Nini? Midoshi au Coco Bendi?
Midoshi.
Midoshi havipo. Midoshi Coco Bendi havipo.
Ah, kwa nini havipo?
Ilikuwa ni chuo cha muziki na kimefungwa tayari.
Kwa chuo.
That's why unakuta vyote havipo. Ilikuwa ni chuo tu ambacho kinafundisha muziki basi.
Of course ni vizuri. Ya pia sijui ungependa kujiuliza Coco Band ilianza mwaka gani na ikaisha mwaka gani na kwa nini imeisha? Maana chuo waga ikiisha unaendeleza wanafunzi wengine, wala wakishamaliza graduate wengine wanaendelea.
Uzuri ni kwamba ilikuwa ni chuo ambacho sio cha kulipia ilikuwa cha kujitolea, kulikuwa na sanaa.
Yeah. Yeah.
Na tulianza Coco Bendi ilianza 2015, ikawa ikachukua mwisho wake 2018.
Yeah.
Midoshi ikaanza 18, mwisho wake ikachukua 2023. Kwa hapo ndio kwa mwisho wa Midoshi. Yeah.
Of course Coco Band ulianza na kina nani?
Coco Bendi nilianza na watu wanne, ambao watu wanne hao ni mimi, S Baba, Abdi, Coco na Kitoki.
Yeah.
Yeah.
Na Midoshi timu tuliona ulifanya na wadogo wengi sana, sijui ulianza na wote ama walikuta ushakuwa pale?
Hamna, Midoshi ni kama tu Coco Bendi. Kipindi Coco Bendi ipo nilianza na watu wanne, lakini pia wengine waliongezeka.
Yeah.
Waliongezeka kina Dan Brown, kina Goboy, ikaongezeka kina Dozi, kina Monitor waliongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo hao watu wote ambao walijikuta huko kwenye Midoshi ni watu ambao walianza Coco Bendi.
Yeah.
Kwa walikuwa ni wanafunzi wa Coco Bendi. Wakaja sasa kuwa kubadilika kuwa wasanii rasmi wa Midoshi. Yeah.
Yaani akina Goboy na walikuwa kwenye Midoshi team.
Yaani Agoboy hakuweza kufanikiwa kuingia kwenye Midoshi team, ila alikuwepo kwenye Coco Bendi.
Yeah. Alikuwa kwenye Coco Band.
Yeah.
Of course ni vizuri. Yeah, pia bro ungetujuza tu kwa nini nani Midoshi team imeisha, maana haiwezekani akina Monitor waondoke, maana wewe ukatoka sehemu ambayo kuna mambo mazuri. Sijui kama unanielewa.
Inawezekana ametoka sehemu ambayo kuna mambo mazuri, kwa sababu nategemea sehemu hiyo ilikuwa kuna mikataba au kuna mikataba, kuna maslahi kwa upande wako, kuna maslahi kwa.
Yeah.
Ukisikia chuo au za shule, mtu anaweza katoka shule akaenda shule nyingine baada ya kumaliza kile ambacho alikuwa amekifuata pale. Sio, unanielewa?
Yeah.
Mtu alikuwa anasoma secondary au primary, amemaliza primary form 6. Unaona?
Yeah.
Ameingia secondary form 1, form 2 mpaka amemaliza tena, kaingia zake university. Sio, unanielewa?
Yeah.
Au kaona tu kwamba hapa mpaka hivi nimeshajua, nimeshakuwa na elimu kichwani. Kwa naweza nikaanza biashara zangu, nikafungua duka, nikafungua biashara zangu, nikaanza kupiga hela.
Yeah.
Ni normal sana, ni jambo la kawaida.
Aha. Na kwamba waliondoka kwa sababu kuna washajipata.
Yeah, ilikuwa ni chuo.
Yeah.
Wanafundishwa watu. Baada ya kufundishwa watu wakajua. Sasa mtu akishajua kitu kinafanya nini? Si mtu anaenda kupambana kwenye maisha yake.
Yeah, anafaa ondoke.
Yeah, ndio hivyo.
Pia wanafunzi waga wanamaliza chuo pamoja. Yeah, kama mko level moja mnaanza chuo moja. Hii sijui kama Rock Nation na Monitor walikuwa level tofauti, maana Monitor maana Rock Nation ndio alianza kuondoka, kisha Monitor akafuatia. Sijui walikuwa level moja ama walikuwa wanapishana ma level.
Swala kujua na swala kuondoka la kwa level moja ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kila mtu ameumbwa na uelewa wake kwenye shule.
Yeah.
Mtu anaweza kaja nyuma lakini akawa na uelewa mzito mzuri.
Yeah.
Lakini pia mtu anaweza kaanza mapema pia akawa na uelewa mzuri. Na akili pia haijalishi kama mtu atakuwa hajaelewa, ni maamuzi yake kuondoka, kwa sababu pale sio kwamba amesaini mkataba fulani na vipi, na anaenda mkataba.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kuondoka mapema haimaanishi kwamba ndo alijua sana zaidi ya wale waliobaki. Hapana. Aliona kuwa kashajua yeye kwa upande wake.
Yeah.
Wale waliobaki pia walikuwa wanajua zaidi hata ya kwake na wanajuaga zaidi ya kwake, lakini walibaki kwa sababu alikuwa anasikilizia maisha zao zikae fresh, pia waondoke.
Kifupi mimi nilikuwa natumika kama daraja tu pale, niwavushe, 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 mwisho wa siku akishavuka mimi narudi zangu huku nyuma na kupiga kazi zangu. Yeah.
Of course ni vizuri. Yeah, sijui kipindi Roc Nation alivyoondoka na Monitor alivyoondoka kulikuwa kuna tofauti fulani. Maana waga tunaonaga wasanii, tuseme wanafunzi wako, maana tuseme ilikuwa ni kama chuo. Wanafunzi wako wengi ambao ulimpa support sana alikuwa ni Monitor. Lakini Roc Nation hatujaona support yote alipoondoka Midoshi Team.
Inategemea na msanii mwenyewe kama anataka kusupport na mimi.
Yeah.
Siwezi kumsupport mtu hajataka kusupport na mimi.
Yeah.
Yeye nimeeleweka sana kwamba mwenye uhitaji ndio waga anamfuata yule anayetaka kumpasi msaada. Kwa hiyo Monitor alihitaji msaada wangu baada ya kuondoka.
Yeah.
Na nikumbushe kitu kimoja kwamba toka Monitor aliondoka Midoshi hajawahi kuachia project nyingine ambayo labda ningesema kwamba ashawahi kuja kunihitaji nikamsaidia.
Yeah.
Na hata pia akihitaji Monitor kusaidiwa, aidha Monitor akihitaji kutoa project nitamsaidia kwa sababu pia ni mdogo wangu ambao tunashirikiana kwenye mambo mengi sana. Licha ya kwamba ameshaondoka Midoshi, lakini pia tuko pamoja kama familia.
Yeah.
Ananijulia hali kila mara, anakuja nyumbani kwangu, tunapiga mastori, nikiwa na session. Nafikiri mlionaga kwenye ngoma ya Jambo Leo.
Yeah.
Alikuwa studio siku ile tunarekodi Jambo Leo. Kwa hiyo kuna baadhi ya idea zake pia alizichangia kwenye ngoma ambazo sitaki kuwa mnafiki, bora tu mtu unamwambia unaongea tu kweli kabla hata hajafa.
Yeah.
Kwa hiyo ni dogo ambaye mimi naishi naye vizuri. Mtu mwingine kama atakuwa ni mdogo wangu hajataka mimi nimsaidie. Mfano sio tu huyo Roc Nation. Kwa nini tu Roc Nation? Mbona Dozi ashatoa project nyingi akiwa ametoka nje ya Midoshi. Kwa nini mimi sitamsupport? Ni kwa sababu hajanicheki, hajaniambia brother nataka msaada wako. Mtu akitaka maybe anaona ule msaada wangu hauna hata maana yake kwake. Anajiweza. Maybe zile kule kumpost hakutoweza kumsaidia chochote kwenye platform zake. Yeah. Sasa kwa nini mimi nifanye kitu ambacho yeye mwenyewe nacho hajataka? Unaona?
Kwa of course hataki support yoyote kutoka kwako.
Inawezekana ikawa hivyo. Sijasema kwamba hataki. Mtu kama hajakucheki wewe unaumwa kwa mfano.
Yeah.
Hujamcheki doctor, unataka doctor aje akucheki wewe?
No, hapana.
Ipo clear hiyo.
Of course ni vizuri. Yeah, pia mlifanya kazi. Majuzi kati hapa mlitoa Maskini Source, ila kilichoshangaza sisi kama mashabiki wa wasanii, maana ninyi malegend. Na kina Pipo ni malegend. Ila machipukizi wengi tulishindwa kuelewa wamejikata kivyao, yaani wametoa kwao na nyinyi mmetoa kwenu, kwa nini?
Sijajua kwa nini, isipokuwa tu labda kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana maamuzi yake. Ile All Stars kwamba ilikuwa imeforce msanii kwamba ni lazima kwamba aimbe.
Yeah.
Hapana. Ile ilikuwa ni kwamba yeyote anayejisikia aende akafanye track, akarekodi, akamwenzi ndugu yetu Sosi, kwa sababu ile producer sio. Kwa wale ambao walijitenga wakaenda kurekodi ya kwao, pia walijikuta kwamba waliona kwamba wanafaa kwenda kurekodi ya kwao kuliko kujazana studio watu 100 100, kitu ambacho sio kizuri. Kwa walifanya pia kitu kizuri kwenda kurekodi ngoma nyingine ya kwao ambayo ni ya kumwenzi ndugu yetu Sosi. Kikubwa tu ni kwamba wote tunamwenzi so kwa kwenda kujikata kufanya vitu vingine au kwenda kurekodi ngoma yao nyingine haijawa dhambi.
Source. Yeah.
Yeah, binafsi haijawa dhambi.
Yeah, pia turudi kwenye mada tuliyotoka. Ya sijui kwenye Midoshi Team ulikuwa unapata faida gani kama wewe teacher?
Kila kitu kina faida na kina changamoto.
Yeah.
Faida zangu mimi ni kwamba kwanza nilikuwa napata hongera kwa watu mbalimbali, lakini pia kwa familia za watu ambao nilikuwa naishi nao, watoto wangu kwenye kazi. Na mpaka leo napataga tu hongera zao. Na unajua hakuna kitu zaidi ya heshima kwenye kutengeneza heshima, kutakutengenezea kila hela.
Yeah.
Heshima niliyotengenezaga kipindi hicho kuwafundisha wale madogo, nilikuwa close pia na familia zao. Familia zao walini approach, wakani appreciate, wakawa wananipa baraka zao. Baraka zao mpaka sasa hivi zinafanya kazi, zinafanya mimi naishi. Marafiki, ndugu, hivyo. Kwa waka appreciate pia. Ndio faida zangu.
Pia changamoto ambazo unapata sana kufundisha wale madogo, maana tuseme ni chako. Unapata changamoto gani sana?
Changamoto kubwa ni kwamba nilikuwa na kesha nafikiria Rocky nitamfanyaje kesho ili aweze kujua. Dozi nitamwandalia kitu gani kesho ili aweze kufika pale napotaka awe. Monitor pia nitamwandalia nini kesho ili afike pale. Kwa wote nilikuwa nawakusanya pamoja, lakini nilikuwa najua huyu hapa bado, huyu kidogo ashaanza kufikiria, huyu ndio kashakuwa juu kidogo. Kwa inabidi wote niwe nawapatia. Yaani nilikuwa na kesha nafikiria kesho na maandalizi. Na mipango kitu gani kesho waweze kufikia malengo. Unaona, lakini popote pale ambapo nilikuwa nasafiri nilikuwa naenda nao. Nafikiri wote mnajua hilo.
Yeah, kila kona tulikuwa tunakuwa
Nikienda Kigoma naenda nao.
Nenda Mwanza, nenda Dar es Salaam, nenda. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya majukumu ambayo yalikuwa yananipa uzito na muda sana. Lakini pia namshukuru Mungu alikuwa ananiwezesha.
Mimi namuona baba hapa.
Changamoto za mjini tulikuwa tunakutana nazo, nilikuwa nasimama kama kaka, nipambania wadogo zangu, na mwisho wa siku Mungu akatuwezesha salama. Tuko salama, kila mtu yuko salama, nafikiri mnaona kila msanii yuko salama, yuko nyumbani kwao anapiga kazi zake, yuko kwenye afya njema.
Yeah.
Kwa mikononi mwa Diki hakuna msanii mmoja hata mmoja ambaye aliwahi kusema kwamba nilifungwa nikiwa kwa Diki, niliwahi kupata ajali nikiwa kwa Diki, niliwahi kupigwa risasi nikiwa kwa Diki, niliwahi kurogwa nikiwa kwa Diki. Hakuna mtu anaweza kashuhudia hicho kitu. Na mpaka leo kila msanii ambaye yuko Midoshi alikuwa kwa Diki yupo salama.
Of course ni vizuri. Ya, pia kwa nini yani usiendelee? Yani tuseme usikatishe, uendelee tu kufundisha wengine wasanii ambao watakuja kuzidi wakina Rock Nation na kina Monitor.
Tulikuwa tunapokea request nyingi za kutaka kufundisha watu wengine, ila kwa muda nilionao sasa hivi siwezi kufanya hivyo kwa sababu na nataka nifanye kazi yangu mimi binafsi, pambane sasa kama mimi. Siwezi tena kufundisha ya, kwa sababu ule muda nilikuwa nimeupita na nilipoteza kipindi kile, ulikuwa ni muda mzuri sana wa kutengeneza maisha ya wengine. So lakini namshukuru Mungu ule muda unaenda vizuri na kila kitu sasa iko shwari. Kwa nao siwezi kufanya tena.
Of course ni vizuri. Ya, unafikiriaje kufanya na madogo zako wote ambao uliwafundisha muziki ufanye nao kazi moja?
Haiwezekana, inawezekana wakihitaji nitafanya nao, na basi mimi nitafanya nao.
So ukihitaji, wao wakihitaji.
Baadhi wao wakihitaji mimi nafanya nao, sina shida na mtu yoyote.
Wao wakihitaji.
Mimi nikihitaji nita select, siwezi kufanya nao wote. Mimi na select, naangalia huyu hapa. Sasa mimi kuna project naandaa, nishaanza kuselect baadhi ya wadogo zangu ambao nilikuwa nao, niliwahi kuwafundisha, nishaanza kuwa select.
Yeah.
Kwa sitaki kuwataja sasa hivi, maana sitaki niweke public sana, lakini kuna baadhi ya wasanii wangu, wadogo zangu, watoto wangu kwenye kazi nishawa select kwamba kuna project yao.
Fanya project yao.
Yeah.
Yaani ya kwamba unataka utupe secret fulani, kwa kuna kitu kinataka kuja kwa ajili ya Diki.
Kuna kitu kinataka kuja kwa ajili ya Diki, lakini katika hicho kitu nishaanza kuselect wadogo zangu na appreciate kipaji chao ambacho niliwahi kuwapatia. Wengi vipaji vyao vilikatikia kwangu, mimi nilikuwa natoto wao, nishafanya nao.
Sijui tuitegemee lini, labda mwezi fulani tujue, maana hivi tunasubiri kigongo kipya cha Afande Piano itakuwa tarehe 27 kama sijakosea. Sijui kama Diki atakuwepo.
Ndio master huwezi
27 mwezi huu.
Yeah.
kuruka hapa. Siwezi.
Hawajakupa tarehe.
Angalia mimi ndo master.
Afande Piano ndo yule dancer ana show.
Yeah,
Naweza shusha. Hapo nitakupandia.
Hajaniambia, afu waga na chat naye.
Nipandie. Nitakupatia mgongo.
Hajanifanyia chochote, hajaniambia chochote. Mdogo wangu sana, nampenda sana.
Angalia mimi.
Kuja kushirikiana kwenye mambo mengi.
Angalia mimi.
Yeah.
Mimi nipo Dar alikuwa ananichatisha sana. Lakini pia nilipofika hapa alikuja kunicheki kwenye nani, alipojifungua mke wangu pia dogo alikuwepo hapa.
Angalia mtu nitashika hiyo kamba ngumu.
Tukaonana, aka support. Kwa why na mimi nisimsupport? Kwa kama kuna show anicheki, anipe utaratibu. Kwa siwezi kwenda kwenye show bila utaratibu, sababu yake lazima ufanye utaratibu. Nitaenda, ni mdogo wangu lazima nimsupport. Yeah.
Of course kwamba Diki kama Diki atakuwepo. Pia sijawahi kuiona jana hapa jana kama yule kama sijakosea.
Kaka ona. Kaka ona. Kaka ona. Kaka ona.
Ya, ila tungependa kufahamu Diki kama Diki iligharimu shilingi ngapi? Jana ilikuwaje mpaka ukapata connection na mtu kama Hamisa Brown?
Sasa mimi nitajuaje kama ile shilingi ngapi? Yeye ndo kanishirikisha.
Yeah.
Kwa hiyo magharama zote, hiyo ni masuala, hiyo ni secret ya management yake. Siwezi kuongea hiyo. Yule mdogo wangu ndo kanipigia simu, bro, nahitaji collab na wewe nini. Process nikamwambia mtakiwa mfanye 1 2 3 4 5, kamilishe tuingie studio, tukaingia studio tukafanya, tukaingia location tukashoot. Kwa gharama zote waligharamia wao.
Ulivyomwona dogo yaani ana kipaji kizuri kushindia kina Monitor hapo.
Sitaki kumpea mtu. Dogo ana kipaji kizuri.
Yeah.
Lakini sitaki kumcompare mtu. Mashabiki ndo wanatakiwa wachukue hiyo jukumu la kumcompare msanii. Mimi ni msanii, yeye ni msanii, Monitor msanii. Sasa siwezi kukaa hapa niko na jaji wasanii wenzangu.
Yeah. Of course ni vizuri. Sijui unaambia nini watu wanaokutazama wapenzi wako ama Shemba.
Nashukuru sana wana media wangu, wananifanya naendelea kushine kila siku. Pia namshukuru Mungu na Mungu ndo anawawezesha wao kuweza kunifanya nishine. Na pia watu waendelee kufuatilia Mwamba TV ni TV ya nyumbani.
Of course ilikuwa na Misomo Zara kijana mtwago mwenye maneno ya kisawa na kupenda kuniita Alpino Mweusi. E bwana, nyuma kamera ni Mustafa TZ, ni Pimamba TV. Kama mara ya kwanza kuingia kwenye channel ya Pimamba TV, nitakacho comment, subscribe, like na comment. Utakomentisha janja.